Ufafanuzi uko kama ifuatavyo, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ilikuwa majira ya saa 12 kasorobo za asubuhi, kupitia mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Songwe alinipatia taarifa kwa njia ya simu kuwa maeneo ya Old Vwawa kuna ajali ya gari la TRA mkoa wa Mbeya lililokuwa linatokea upande wa Tunduma uelekeo wa Mbeya, sasa lililokuwa mbele, ambapo kabla hajaweza kuliovertake akakuta kuna gari linatokea upande wa pili tofauti na opposite direction, ndivyo alivyorudi upande wake akaligonga kwa nyuma lile gari na kuweza kusababisha vifo vya wafanyakazi watano wa TRA, wanne ni wa kutoka upande wa Mbeya na mmoja upande wa Tunduma, ambao walikuwa katika doria za kawaida zinazofanyika mipakani kwa ajili ya kuhakikisha kuwa uhalifu unakomeshwa, hasa ukizingatia mpaka wetu wa Tunduma una uhalifu sana wa kupitisha magendo. Ndio.
Na vipi kuhusu taarifa kwamba walikuwa wanakimbiza gari ambalo lilikuwa linadhaniwa lilikuwa linafanya shughuli za magendo?
Kwa mujibu wa dereva wa Fuso, ameeleza kuwa akiwa katika mwendo wa spidi 30 aliweza kuona gari nyuma yake side mirror, si gari ndogo ikitokea upande wa Tunduma ambayo pia anakimbia sana, ikaipita haraka. Sasa wakati gari ya TRA inataka naye kuovertake, ndipo akaona upande huo kutoka Mbeya kuja hii kuna gari inatokea huko ambapo inaweza kusababisha kugongana uso kwa uso. Aliporudi ndo akaingia kwenye gari lile la Fuso na kusababisha vifo vya wote watano.
Miili ya marehemu imehifadhiwa kwenye hospitali gani?
Hospitali ya mkoa wa Songwe.
Hospitali ya mkoa wa Songwe.
Ndio.
Aya, nashukuru sana.
Asante.